Nilitamani uwape knowledge vijana kuhusiana na masuala ya recording label.
Yeah.
Tumeona juzi amefariki msanii ambaye yuko chini ya recording label ya Naira Marley toka Nigeria pale, na ni moja kati ya story kubwa sasa hivi ambayo inazungumziwa, sababu Nigeria wameingia barabarani, wanaandamana kwa maandamano ya amani wakidai kwamba jamaa hajatendewa haki na vitu kama hivyo, kwamba recording label ambayo alikuwepo alitoka.
Okay.
Alivyotoka kwenye ile recording label, kilichotokea ni kwamba baadhi ya memba kutoka kwenye recording label wakasema kwamba watamfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo jamaa aliaddress hicho kitu kwenye mitandao na ghafla tu tukasikia mtu amefariki.
Oh.
Kwa hiyo imeonekana kwamba huenda recording label ikawa inahusika kwa namna fulani.
Namna moja au nyingine.
Wasanii wengi sana wa hip hop wanapenda kuwa ni independent artist, yani unakuta labda yeye ndo aown record label fulani, lakini kwa manage wao inakuwa kidogo ni utata, na tumeona kwa wasanii wengi. Kwako STOPA Rhymes, unamfundisha nini kijana juu ya hiki kitu? So you have been in a game for so long.
Kwa kama sisi nadhani tunge kama nasema, huwa napenda kutumia mfano ni kama mtihani uliovuja. Yaani ukituangalia sisi wasanii wa zamani ndio unaweza ukajifunza kile pale nisifanye, nisifanye kile, nisifanye na kile na kile. Afu hichi hapa nifanye hichi na hichi na hichi na hichi. Vile ambavyo unaviona kwetu si vizuri. Sasa ukianza kuchukua vile vitu vibaya utafeli. Umeelewa eh? Na unaposema ugumu kummanage msanii wa hip hop, sio ugumu. Wasanii wa hip hop wanakuwa na misimamo. Wanakuwa na uelewa. Yaani mtu ndio maana nasemaga mwana hip hop ni mtu hatari. Yaani kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wanajua sana. Ehe, na watu wengi hawapendi mtu anayejua.
Yeah.
Ndio vile mtu anakuambia useme bana, ukiona vipi useme bana, lakini ukisema anakumind. Alafu ukinyamaza unasema si ungesema. Unaona sasa da, yani tunazungukia pale pale.
For real.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama huyo unatolea mfano msanii amefariki, huwezi kujua nini kimetokea.
Yeah.
Pengine kuna kitu alikiona kule ndani ya ndani nacho akitaki, pengine wanataka kumfanya aishi maisha ambayo sio kweli.
Yeah.
Ambacho pia mimi huwaga sipendi kuishi maisha ambayo sio kweli.
Yeah.
Mimi kama niko kwa mguu niko kwa mguu, kama niko na kabaiki kangu niko na bike yangu, kama niko kwenye ndinga niko kwenye ndinga. Sipendi kuact. Kwa sababu kuact ni mateso.
Yeah.
Unakuwa actor kwenye movie fulani afu sio maisha yako unayoishi.
Yeah.
Watu wanaweza kufikiria wewe unapiga kama Bruce Lee, ukijifanya una act kila siku unajifanya Bruce Lee, huyu jamaa anapiga, wakajipanga sasa waje wakukalishe.
Yeah.
Wakakugusa tu hivi ukadedi. Unaona bana? Kwa hiyo sipendi kuact ndio kitu ambacho kinaogopesha watu wengi kumanage wasanii wa hip hop.
Yeah. Yeah.
Lakini ni watu wazuri na mkikaa kwenye mpango. Sasa ukitaka kumweza mtu, si umpe mkataba.
Yeah.
Mwambie mkataba wetu unasema hivi hivi hivi, aje na wanasheria au hata kama ana wanasheria, wewe kama wanasheria pale wamuongoze, aje na memba yeyote kutoka nyumbani kwake ambaye anamheshimu kama ni mzazi au yoyote, amwambie bwana, unasaini mkataba unasema hivi hivi, hautaki tabia zako za hivi za hivi za hivi za hivi za hivi. Wakikufuata kina Stewart usikubali kuhojiwa.
Yeah.
Wakikufuata kina Stewart fanya haraka wakuhoji. Yaani wakikupigia tu simu pokea wakuhoji. Yaani awe sasa wewe mtu anakuchagulia vitu vizuri vya kufanya.
Yeah.
Ehe, alafu mkipeana mkataba, hela zikionekana, hata wazazi watakuwa wanaisaidia lebo kumweka sawa kule nyumbani, asiende kinyume na matakwa ya lebo yake.
Ndio.
Kuna vitu vidogo tu hivi vingine tunadanganyana, tunakuwa kama tunajaribu kutengeneza kwamba watu fulani sio poa, watu fulani sio poa, lakini sio wote.
Yeah.
Kuna watu ni watu wazuri, kuna watu miayusho tu, hata kama hamna kitu kibaya yeye anazingua yeye.
Yeah.
No 91.